Huyu swala lake ni masala matatu. Asema swala la kwanza, ikiwa mtu amepata mtihani wa maisha akaambiwa asome Yasini saba kwenye uzi, kila akisoma apige fundo, kila akisoma apige fundo, kila akisoma apige fundo mpaka afike saba, kisha ule uzi afunge, si ndio? Je, yafaa? Suala la pili, mtoto halali akaambiwa atukwe habasoda amwekee chini ya mto, au akaandikiwa dua fulani amtilie chini ya kitanda, je, yafaa? Suala la tatu, kumchora mtoto kwenye uso kwa ajili ya kukimbia hasad, je, yafaa? Ndivyo sawa sawa hivyo. Haya, yote yafaa. Ewa. Lakini sasa naja moja baada ya moja. Kwa hiyo tuweni wa kweli sisi wanadamu tuweni wa kweli. Kwa hiyo maana huyu kuambiwa hiyo, yeye ametiwa wasiwasi akaambiwa shirki hiyo, au sio? Ewa. Lau daktari angekupa kidude akwambia kiwa halali mpulizie miguuni, ungempulizia? Ungempulizia? Kingekuwa kimemlaza nini? Ni Mungu ni kidude? Sasa kidude hufaa, habasoda haifai. Huko tuje kwenye swala la kwanza la Yasini. Umeambiwa soma Yasini ufunge mafundo saba. Kwa ufupi, huyu swala lake liko kwenye hirizi. Swala lake liko kwenye nini? Hirizi. Mtu ana matatizo akapewa hirizi, funga ini hirizi, mambo yako atakuwa sawa. Na sengine mtu hirizi ni nini? Hirizi, hirizi ni neno la Kiswahili ambalo kwamba Kiarabu chake yaitwa ni nini? Hirz. Hirz ambao haswa huitwa tamima. Tamima hii tamima ndo hirizi hii. Watu walikuwa na kaida huandikiana. Kuna maandishi ambayo kwamba hayajulikani maana yake, hii haifai kuogopea asiyekuwa kuna maana ambayo. Kuna maandishi ni haramu haswa, hii mujarrab haifai, hii ni yani, hii ni muttafaqun alayhi, haifai. Kuna maandishi ni dua, ni aya, hii haina tatizo. Sasa mimi nikabeba mswahafu kila siku kwa nia ya hifdhi, haifai? Ha? Haifai. Ndo hirizi. Tofauti ile hirizi ni kidogo, huu mswahafu ni mategemeo ni yaloandikwa mule ndani. Mimi mmebeba mswahafu jamani, ni lengo na madhumuni Mungu anihifadhi kwa baraka ya haya maneno yake. Shirki ni shirki? Kama kuna mtu anataka kuniambia shirki, anaambie tu. Mimi nabeba mswahafu, si kuna miswahafu midogo meutia hapa fukoni, kila nendapo siukosi ule mswahafu. Lengo na madhumuni ndani muna Ayatul Kursi, Mungu anihifadhi na shetani, Mungu anihifadhi na hasadi, Mungu anihifadhi na, Mungu anihifadhi na, Mungu anihifadhi na, Mungu ani shirki hiyo ndio hirzi. Ile hirzi iliyoandikwa aya ndani, iliyoandikwa dua, ndio hiyo. Ila sasa mimi sifai kuitegemea ile kwamba ndio ile ni kingao. Mimi nafaa kumtegemea nani? Lakini naweza kumtegemea Mwenyezi Mungu naweza kuitegemea hini kwamba hini ni sababu ya Mwenyezi Mungu kunilinda mimi. Wa ila bodyguard shirki. Bodyguard kazi yake ni kufanya nini? Hakuna neno hey, governor wewe ufanya shirki, umetukwa bodyguard ukulinda, lakini akipita mwingine uve hirizi mwambie wewe mfanya shirki. Ule ukimuuliza hii hirizi ya nini, kwambia ya kunilinda. Na ule ukimuuliza bodyguard ya nini, ya kunilinda. Kwa nini bodyguard si shirki, hirizi kawa shirki? Au bodyguard ni Mungu pia? Wajua lazima tuwe wa kweli, tuweni wa kweli, sawa? Mimi nimevaa hirizi, Ukaniuliza hii hirizi yani, nikwambia hii hirizi unilinda nsiibwe. Na wewe umetia kufuli, ukimuuliza hii kufuli ya nini, ukamwambia mtu kufuli Mungu. Fallahu khairun hafidhan au falkufuli khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin. Mimi nimeweka hii kufuli, lakini mategemeo makubwa ni nani? Kwani kila kwanza kufuli ukitia ghali ndio umewayulisha watu kwamba hapa ndani zilioko kweli. Utaweza ununue kufuli 20,000 na mali yaliyomo ndani ni 2,000? Mali ya 2,000 itatiwa kufuli ya 200. Kufuli 20,000 kwamba mali yaliyomo ndani ya milioni nga? We mwenyewe ndio huwayulisha watu. Ile kufuli ndio huwapa watu signal kwamba hey, hapa kuna mali ya kisawa sawa. Sasa kwa nini alobeba kufuli, alotukua kufuli, atembea na mbwa, ukimuuliza hey, mbona utembea na mijibwa? Mtaa hatari uno baba, mara uvamiwa. Sasa amekuwa mlinda wewe nani? Mbwa. Mbwa ni Mungu. Na mimi nimevaa hirizi kwa hapa mbele kwa mbele. Pengine ndani hamuna chochote, lakini wale jamaa ule baba na hirizi baba hatari, ukimshika ule utarogwa mpaka unene basi, na haina chochote. Kwa hiyo watu waogopa sana. Sasa wewe tutakuuliza itikadi yako, waitakidi hii ni Mungu au waitakidi kiliomo ndani Mungu hukuhifadhi kwa ajili ya kiliomo ndani, na kawa kile kiliomo ndani ni kitu chafaa. Ngoja mimi nikibeba karatasi imeandikwa Ayatul Kursi, wazii nikaifanya lamination, wazii nikatia mfukoni, yafaa haifai? Jamani, ninawauliza, karatasi imeandikwa Ayatul Kursi nikafanya lamination wazi, umefahamu? Tuseme karatasi kama hii imebeba lamination ya Ayatul Kursi, mwenye huvaa siku zote katembea nayo, hufaa haifai? Madhambi. Sasa nikikikuta kikiwa kidogo nikakifunga, imekuwa ndio hirizi. Tatizo si kukunjwa na kukunjuliwa, tatizo kiloandikwa nini? Mimi sijawaambia watu wakafunge mahirizi, lakini nataka kuwafahamisha watu tusitoane kwenye itikadi, tusikufurushane. Usimhukumu tu mtu. Wewe umeniona mimi na peji ya mswahafu nimebeba, nina au ule miskini utembea na Qur'ani, haneni kitu. Lakini kile ile Qur'ani nimeikunda kunda nikaitia kwenye ngozi nikaishonea, ule mshirikina ule. Sasa mshirikina wangu ni upi? Kwani mimi nena hii ni Mungu au naitakidi hii ni Mungu au naitakidi bila ya hii ni mimi Mungu hawezi kunihifadhi? La. Hii ni moja katika sababu za mimi kufanya nini? Kuhifadhiwa. Hii ni sababu ya Mwenyezi Mungu kuninyoshea mambo yangu. Kwani anayeruzuku ni Mungu ni duka? Ha? Lakini wewe utanena ndugu yangu huyo hapa, siku hizi nina duka langu ili alhamdulillah napata riziki yangu. Riziki wapata wako ambaye kwenye duka langu. Kwani riziki yatoka dukani, riziki yatoka kwa Mungu? Maana yake Mwenyezi Mungu ametuuliza katika Qur'ani, kul man yarzuqukum mina samai, nani anayewaruzuku kutoka mbinguni? Wewe nena duka. Umejibu makosa, umejibu sawa. Sasa itategemea kilichoandikwa. Kwa hiyo kuvaa uzi umesomewa Yasini si makosa, lakini sijakwambia akavae, lakini si makosa. Mtoto kumwekea habasoda, hata si mtoto, hata wewe, habasoda ni nzuri kweli kwa hasadi. Ukitembea nayo pia hukukinga na hasadi. Kiona wewe tia kwenye pepa, kwenye lailoni kidogo, zifunge habasoda, tembea nayo mfukoni. Ila tu usitakidi kwamba wewe Mwenyezi Mungu kwamba habasoda ndio ikikungao kwa kila jamaa. Habasoda Mwenyezi Mungu ameijalia ina sifa ya kumlinda mtu na hasadi. Umenifahamu hapa? Kwa hiyo hapa tumelijibu mawili kwa mpigo. Suala la kumwandika mtoto, watu waandika watoto ile kumkinga na hasadi.
Yafaa, yafaa. Hata wewe mwenyewe ukiona ukitoka hivyo watu watakusudi ujichore chore, masijua kwamba nkikojozi tu. Umenifahamu ha? Sifaa.
Kuchora kitu gani sasa hapa katika uso
Uzuri chora majina ya Mwenyezi Mungu. Wajua kwa nini ule mtoto chora? Wajua mtoto ana sura kawaida, mtoto ana sura nzuri za kuvutia. Sasa ile ukimchora hili pala uso kidogo, ule mtoto wampunguza ile sweetness alionayo, yule kuwa ni chavutia kizuri kidamani, wapunguza. Lakini sasa badala ya kuchora ukachora hujulikani, majina mengine usije ukachora kama majina ya Lata na Uza, wewe mwenyewe hujui. Chora siku ya kwanza chora Allah, siku ya pili Ar-Rahman, siku ya pili Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, mpaka miezi mitatu umemaliza majina 9 wa 90. Kila siku chora. Kama huyu Kiarabu chora Kizungu, maana hapo pa kuchora Kiarabu ndo mtihani. Tumefahamu ha? Bora limebaki swala katika masala yako. Naam.